Kweli kabisa. Sasa hivi ndo nazikumbuka 7. Miaka yote ulokaa ulochukua kodi ukumbuki.
Mimi ndo nilikuwa namiliki hilo jengo kabla, si ndio? Na baada ya kumiliki niliwapangisha watu. Na hao watu wanakuja kulalamikia mimi, ambao ni haki yao. Mimi nimeenda mahakamani kwamba tunaomba jamani, basi mtugawie ili kila mwenye haki apate kipande chake. Ndio tulipofikia hapo. Mahakama imetoa hiyo ruling kwamba eneo jengo lipimwe, lithaminiwe, alafu kila mtu apewe ile kipande chake. Basi ndio hicho tunachosubiri. Mimi nimeridhia, yani kwamba mimi ninachotaka kipande changu lilikuwa langu, lakini sasa hivi nimeridhia nipate hicho kipande changu. Hiyo 1 ya 7, 6 ya 7 wanabaki nayo wao. Ndicho tunachosubiri, na tunasubiri sheria. Kama ni wewe Mheshimiwa Waziri ukatusaidia, tutafutie watu wa kupima, maana wapimaji ni wa kwako, waje wapime, watu wa ramani wathamini ni wa kwako, watusaidie kupima. Kama ni gharama tunachangia, 1 ya 7 nitachangia mimi, 6 ya 7 wachangie wao.
Hiyo anayosema ya rufaa kwamba hii 1 ya 7 na hii 6 ya 7 imetoka wakati huo, lakini 2013 sisi ndio tuliambiwa kuna hiyo 6 ya 7, lakini huyu bwana mwenzetu alipoambiwa aondoke na wapangaji waondoke, yeye akaendelea kuchukua hizo fedha mpaka leo. Sasa naona ajabu amri iliyotoka juzi tarehe 22 mwezi wa 5, huyu ndo anaikokomalia kwa sababu tumekuwa sisi, anasema lazima ifuate taratibu za mgawano, ifuate taratibu za nini. Yeye wakati huo mbona hakufanya hivyo?
Sasa
26, tuna miaka 26 yote anakula taratibu taratibu, yote anakula yeye, hakufikiria. Lakini juzi tarehe 22 mwezi wa 5 tumeambiwa sisi, yeye tena hiyo ilikuwa nini pingamizi lake baada ya ile rufaa mahakama sisi kuweka tumeshinda, akapeleka akasema hapana, mimi hiyo napinga. Amewaambia mahakama rufaa, napinga, naweka objection hizi. Alipopinga amekwenda pale akapigwa tarehe 22 mwezi wa 5. Alipopigwa sasa hivi ndo anarudi anasema kwamba na 1 ya 7 yangu nataka nipewe. Sasa wakati huo wa nyuma miaka 25 yote 26 yote hakusema hilo. Ndio hapo tunaposhinda, hatushindani na sisi, sisi wanyonge. Yeye mwenzetu kama unavyoona mwana
sasa usilie. Kweli kabisa. Sasa hivi ndo nazikumbuka 7. Miaka yote ulokaa ulochukua kodi ukumbuki. Sasa hivi unakumbuka wewe baada ya nini?
Baba yangu amewekwa ndani, kaka yangu amewekwa ndani, mama yangu amewekwa ndani kwa sababu ya
Kwa hesabu tu ya haraka haraka kupata 1 ya 7 hapa. Wewe sasa hivi nikupa hiki kitabu nikamwambia gawana na huyu bwana 1 ya 7 kwa 6 ya 7.
Ndio. Ndio.
Hapa sasa hivi hatuwezi kufanya hiyo kazi.
Unafanya.
Ndio maana nasema toka tarehe 22 mwezi Aprili.
Lakini
Mwezi Aprili eh?
mwaka huu ndio.
Leo tuna tarehe 22 sio? Leo tunakaribia siku kama 18.
Ndio.
Hili la kugawana tu ile, maana bora mgawane kuwe na sehemu ya kubishania.
Ndio.
Kwa bora mtu apate 5 ya 7, afu ibaki naye 1 ya 7, afu moja ibaki na ina hang.
Ndio.
Hii tutengeneze sasa utaratibu, maana wako mavalua, wako watu za kuleta hapa kufanya hiyo kazi.
Waendelee.
Lakini hiyo mmeshindwa kuwagawana kwa sababu wanasema mpaka leo hawajaingia kwenye jengo.
Wewe unasikia huo munkari wanaofanya, wanaosema, yaani wewe mwenyewe unaisikia.
mkali wowote wewe
Unatakiwa uje usikilize wanazungumza munkari wa namna gani. Sasa unagawanaje na watu ambao hawataki mgawane?
Sio kweli, sio kweli.
Basi tugawane, mimi nimekubali, gawane.
Sio kweli. Miaka 26 yote anachukua yeye kodi.
Jamani,
Mheshimiwa.
nchi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani nafahamu yeye ndio mkuu wa serikali, lakini ndio mkuu wa nchi. Na Dr. Samia ni mtu wa haki. Na mimi naomba nitumie fursa hii kuipongeza mahakama. Kwa mahakama katika kadhia hii iliyochukua miaka mingi mpaka level ya mahakama ya rufaa, imefika wakati imetoa hukumu ya haki. Lakini leo nitaongea mambo mawili, baadaye nitatoa conclusion. Nia yangu mimi, na mimi ni mwanasheria. Kwenye sheria kuna tamaduni. Sema legal maxim. Legal maxim sio chake nini? Kama kanuni za haki zinataka wale wanaoenda kutafuta haki, wasema those who come into justice should come with clean hands. Yaani kwamba ukitoka kwenda mahakamani uende ukiwa na mikono misafi kabisa unatafuta haki.
Soma kesi ya hili jengo, sisi tunaijua kuanzia wadogo. Unaiona kabisa kumekuwa na nyumba ya urithi na warithi, mtu mmoja akampangisha mtu mlango mmoja, mtu mmoja akakarabati, baadaye akaondolewa, baadaye akaenda akashtaki, akauza nyumba nzima. Kwa miaka yote 26 hata ungemchukua mtoto kamuuliza, angesema haki ya yule mwenye kudai ile la ukarabati ilikuwa ni mlango, lakini bado imechukua miaka 26. Majibu yamekuja pale pale. Na bahati mbaya mahakamani kuna technicalities ambazo kwenye katiba vile vile zinatajwa sana zisitumike. Kwenye technicalities ndio maana kesi ukiisoma kuna wakati kina Pazi waliomba kupata fidia ya ule muda, lakini walishindwa. Walishindwa sio kwa sababu hawana haki hiyo fidia. Sababu kama hii 1 ya 6, 1 ya 7 na 6 ya 7 sio leo. Hii 1 ya 7 na 6 ya 7 ni wakati, lakini ndio mambo ya mahakama, na mimi naheshimu mahakama. Na maana nasema katika eneo ambalo mahakama yetu imethibitisha inatenda haki. Maana kwa watu wengi wanasema si wanyonge hatuwezi kwenda mahakamani. Mahakama inatenda haki ni pamoja na kesi hii. Wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa Mbeya. Mzee Amon anafahamu. Alikuwa na kesi pale kiwanja namba 32 BB akashinda. Wala sikumuita. Wako watu walienda kuvamia kiwanja chake, yeye akashinda akawaondosha. Na mimi nilipoenda pale wakaja watu kama 200. Nikawaambia kiwanja sio chenu. Kiwanja ni cha, wala sina haja ya kumuita. Tena yeye bahati nzuri alipojua mimi niko pale akamtuma mtu wake. Wala sikuwa na shida naye sababu haki ni ya kwake. Jengo hili mahakama imeshaamua haki 1 ya 7 kwake, 6 ya 7 ya kwenu. Sio maelekezo yangu kwa jengo hili. Tukitoka hapa ni pande zote mbili mtakwenda ofisini kwangu. Kamishna msaidizi wa mkoa yuko hapa na mthamini wa mkoa yuko, afisa mteule wa Ilala. Kama mtataka kurudi hapa, kama mtaulazia pale ofisini kwangu, mkae sana ile ruling yenu muipitie inaposema 1 ya 7 na 6 ya 7, hata maelekezo ya msajili. Mtatoka pale na surveyor wa mkoa, mtarudi hapa mje mwasete ile mipaka ya kiwanja. Hili jengo lilijengwa, mwambie mhandisi wa halmashauri kama michoro iko karibu, kama iko karibu sisi tunayo. Ije ile michoro ya jengo. Maana jengo haliwezi kujengwa bila kibali, haliwezi kupata kibali bila michoro. Ili tuone ile floor plan ya hili jengo. Lakini tutafanya hapo physical verification, kuna milango mingapi? Mtapiga hesabu 1 ya 7 na asilimia 14 point something. Mpige hesabu, mwandike deed of settlement, sababu hii jengo bahati mbaya hati yake imemaliza muda wake. Kwa tunatoa hati mpya kwa share za 1 ya 7 kwa 6 ya 7. Lakini ninyi kama watu wazima wenye akili timamu na sisi kama serikali hatuwezi kuacha hapa kuanzia tarehe 22 judgment imetoka na kila mtu ana nakala yake. Tutashindwa kuingia kwenye jengo. Lakini wapangaji hawa wanatakiwa kujua kwamba kuna 6 ya 7 na kuna 1 ya 7. Sasa sisi kama serikali mwende ukiangalia maelekezo ya msajili yanasema kuwe na government valuer wako kwetu, kuwe na surveyor ninao kwangu, mwende mfanye hii kazi. Fanye hii kazi, uje na mchoro wa architecture. Mungu akijalia itakuwa ile 1 ya 7 inaangukia kwenye milango kadhaa. Asipojalia itakuwa mlango fulani point ngapi. Mtakubaliana kwenye ule point ule mnaogawana, mtakaa na ule mpangaji, mkataba ule mpangaji wa upangaji. Utasema nimepanga mlango huu, mlango huu asilimia 20 ni ya fulani, asilimia 80 ya fulani, kwa kodi yake atalipa accordingly. Lakini mara nyingi sisi kwenye sheria za milki tunapogawa jengo tunagawa vertically. Kwa mtagawana hiyo 1 ya 7 kuanzia juu mpaka chini. Nyie mshakuwa wabia. Mnatakiwa mwanze kupendana na kuishi pamoja. Itafika wakati ile 1 ya 7 kwenye floor, labda floor ni floor nzima, ndio mkubaliane tu kwamba basi huyu atachukua hapa, lazima mkae. Na hiyo kazi ataongoza kamishna msaidizi wa mkoa. Na kwa bahati nzuri sababu kamishna wa ardhi ni naye hapa na kazi za Dar es Salaam, naye atasaidia kukochea hicho kikao. Akirudi Dodoma, kamishna msaidizi ataendelea, lakini nataka hili jambo lifike mwisho. Na lifike mwisho ndani ya leo Ijumaa, kesho Jumamosi, by Jumatatu hivi, wakati kesi kuja kwenye mention tarehe 13, mwenyewe mshakubaliana. Kutoka hapa mwenda ofisini. Tafadhali sana. Mwenda ofisini ili mwende mkakochee hili jambo. Sawa sawa.
Maagizo ya serikali. Asante sana mheshimiwa.